Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar ala ma hadana, Allahu akbar ala ma razaqana min bahimatil an'am, walhamdulillahi ala ma ablana. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. لا نشرك بالله شيئا ولا نتخذ من دونه وليا. والحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. ثم الصلاة والسلام على البشير النذير السراج المنير المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أوصيكم ونفسي بتقوى الله ولقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. وقال أيضا في سورة أخرى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. وقال أيضا: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. وقال أيضا: فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
وآل محمد.
pamoja na kizazi chake kitaharifu, Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba sisi ni katika wale waliobarikiwa kuiona siku hii tukufu ambayo ni siku ya Eidul Adha, siku ya 10 katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, ambazo siku 10 hizi ziko na mengi ndani yake ambayo bila shaka kwa sisi ambao ni wafuatiliaji tulikuwa na amali mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu na mtume wake na maimamu walituelekeza kwamba tuwe katika masiku haya 10 tunaziambata kazi hizi au amali hizi. Alhamdulillah, kumekuwa na swala mbalimbali, kumekuwa na dua mbalimbali ambazo wengi wetu tulizifanyia kazi insha Allah. Leo ikiwa ni kilele cha siku hizi 10, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie amali zetu. Waliofunga Mwenyezi Mungu awakubalie funga zao, walioenda haji Mwenyezi Mungu awakubalie haji zao, na sisi ambao hatujaenda bado Mwenyezi Mungu atujalie pia kuenda hija na kufanya ziara katika nyumba yake tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka ujao au miaka mingine inayokuja. Fi ami hadha wa fi kulli am, lakini ami hadha ishatupita.
Wa fi kulli am inshallah taala. Mwenyezi Mungu aturuzuku haji. Wale wahiji naona wanafurahi sababu washafanya hiyo. Aya nilizozitanguliza, nimetanguliza aya nyingi sana mpaka shekhe alikuwa ananiangalia na shangaa hizi aya zote zitafanya kazi katika huu muda tulionao hapa. Lakini malengo ya hizi aya zote si kuingia ndani ya hizi aya. Muhadhara wangu leo katika hotuba yangu ya kwanza na ya pili ni kutembea na baadhi ya matukio muhimu katika mwezi huu wa Dhulhijja, ambao leo tukiwa katika tarehe ya ngapi? Tarehe 10 ya mwezi huu. Yaani leo siku ya Eid ambayo ni siku ya 10. Siku hii ya 10 na siku za nyuma yake zina mafungamano na matukio mawili muhimu ambayo ningependa kuyataja. Moja ni fungamano linalohusiana na Nabiullahi Musa alayhi salam, na pili kama ilivyo maarufu ni mafungamano ya masiku haya na Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam na Nabiullahi Ismail. Safari ya Nabiullahi Musa aliyoifanya, akaenda kuwa na munajat au kupokea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafikia wakati akawa yeye anaitwa Kalimullah, kwamba yeye alizungumza na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya inasema wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi'ashrin. Kwa hiyo siku ni ngapi? Ni 10. Siku 30 kulingana na mufassirin ni katika mwezi wa Dhulhijja, Dhulqa'da. Alafu siku 10 ni siku hizi ambazo tuko nazo za mwezi huu wa Dhulhijja. Kwa hiyo leo ndio siku ya ngapi? Ya 10 katika tukio hili muhimu la Nabiullahi Musa alayhi salam, ambapo alienda katika miqat na Mola wake. Tuko pamoja? Miqat na kuteremshwa Taurat na mengi yaliyokuwepo kwa Bani Israil. Moja ya mambo ya ajabu sana ya Bani Israil, walimuomba Nabiullahi Musa wafanye nini? Wamuone Mwenyezi Mungu jahratan. Walisema wao wanataka kumuona Mwenyezi Mungu kama vile tunaonana sisi. Lakini majibu yakawa tofauti sana kuhusiana na swala hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanyi nini? Haonekani hapa duniani na kesho akhera pia haonekani. Lakini Bani Israil walimsumbua sana Nabiullahi Musa, na walikuwa na matakwa mengi sana ambao waliyaomba kwa nani? Kwa Nabiullahi Musa, ili kuthibitisha kwamba yule Mungu wa Musa ndiye Mungu wa kweli. Kwa hiyo wakaomba vitu vingi tofauti tofauti. Lakini pamoja na yote hayo walioyaomba, mengine waliyapata kwa sababu ilikuwa inawezekana kupata, bado shukurani zao hazikuwa zinaendana na yale waliokuwa wanayaomba, kwa sababu wanaomba vitu lao vitathibiti, tutaamini Mungu wako, lakini hawakufanya nini? Bado vinafanyika na Mungu hawakumwamini. Nabiullahi Musa ni miongoni mwa ulul azmi minar rusul kwa sababu ya mitihani aliyofanya nini, aliyoipitia Nabiullahi Musa alayhi salam. Kwa hiyo masiku haya yana mafungamano na siku hizi muhimu katika maisha ya mmoja wa mitume ambao walikuwa na cheo cha juu, kwa sababu ulul azmi peke yake ni mitume mingapi? Mitano peke yake, mojawapo ni Nabiullahi Musa alayhi salam. Kwa hiyo leo siku ya 10 ndio siku ambayo miakati yake iliisha ya yeye na Mola wake. Kisa cha pili muhimu ambacho kinafungamana na siku yetu hii ni kisa maarufu cha Nabiullahi Ibrahim na mtoto wake Ismail alayhi assalam. Kabla sijaenda huku, nataka katika kisa cha Nabiullahi Musa kuna kitu muhimu ambacho nitakifungamanisha mbele na matukio ya 10 la pili. Ni kadhia ya Nabiullahi Musa aliposafiri, nyuma yake alimwacha nani? Nabiullahi Harun alayhi salam. Waqala Musa li akhihi Harun akhlufni fi qaumi wa aslih wala tattabi sabilal mufsidin. Kwa hiyo akamwacha kwamba yeye ni khalifa wake baada ya yeye kuondoka. Sheikh Makarim Shirazi anaeleza kwamba alipanda daraja Nabiullahi Harun kwa sababu kwa zama zile wote walikuwa ni mitume, Lakini aliyekuwa ni mtume wa kila mtu wakati ule alikuwa ni nani? Ni Nabiullahi Musa. Alipoondoka akampa majukumu yake Nabiullahi Harun alayhi salam, akamwambia khulufni fi qaumi wa aslih wala tattabi sabilal mufsidin, wakati yeye alipoenda katika miqat. Na hapa ndio itakuja mafungamano ya kisa hiki na kisa cha imamu wetu Ali bin Abi Talib alayhi salam na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
ambaye mara kadhaa katika sehemu tofauti tofauti amemwambia anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, kwamba wewe nafasi yako na cheo chako ni kama cheo cha nani? Cha Harun kwa nani? Kwa Musa, isipokuwa baada yangu mimi hakuna utume, kwa sababu Nabiullahi Harun alikuwa pia ni nani? Ni mtume. Na hapa itakupa nafasi, inatakana usome vizuri kisa cha Nabiullahi Musa na Harun, ujue nafasi yake ilikuwa gani na Nabiullahi Harun, ndio uweze kuelewa nafasi ya Imamu Ali kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini nakutosha khulufni fi qaumi wa aslih wala tattabi sabila almufsidin. Kisa cha Nabiullahi Ibrahim alayhi salam ndio kisa ambacho pia kinaambatana na siku hizi. Nabiullahi Ibrahim aliona ndoto ambayo ndoto hii ilikuja mara tatu, inaelezwa kwamba siku ya Tarwiya ambayo ni siku ya 8, siku ya 9, siku ya Arafa, usiku wa Arafa na usiku huu wa Eid. Ndoto hii ilimrudia Nabiullahi Ibrahim ikimuonyesha kwamba yeye anafanya nini? Anamchinja mtoto wake ambaye ni Nabiullahi Ismail. Inni ara fil manami, kwamba mimi nafanya nini? Na kuchinja. Fanzur madha tara, angalia wewe unaonaje swala hili, kwa sababu limesisitizika mara kadhaa, na ndoto za mitume si kama ndoto zetu. Ndoto zao ni nini? Ni wahi. Lakini hali aliyokuwa nayo Nabiullahi Ibrahim baada ya kwamba hajapata mtoto kwa muda mrefu, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie mtoto wa kiume. Mwenyezi Mungu akampa mtoto. Mtoto yule anafikisha miaka 13. Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba mtoto huyu fanya nini? Mchinje. Wa idh ibtala Nabiullahi Ibrahim ni katika mitume pia waliopewa mitihani mingi sana, mitihani mingi. Ukirudia katika Qur'an, Nabiullahi Ibrahim ametajwa sana katika Qur'an. Wanasema takriban katika sura 25 tofauti Nabiullahi Ibrahim ametajwa. Kisa chake tofauti tofauti, kupambana na mushrikin, kuvunja masanamu na mengi, mpaka kuja kurushwa ndani ya nini? Ya moto. Yote ni mitihani ilikuwa anapambana nayo Nabii, na yote alifaulu. Lakini mtihani huu wa kuchinja mtoto si mtihani rahisi, si mtihani mwepesi, hasa ikiwa mtoto huyu ulimtafuta kwa shida, alafu ni mtoto huyo huyo inatakikana tena umfanye nini? Umchinje. Lakini Nabiullahi Ibrahim akazungumza na mtoto wake, akamshauri, akamweleza amri ya Mwenyezi Mungu, wewe unasemaje, maoni yako katika hili? Akamwambia, babangu, ifal ma tu'mar, ha? Fanya ulichofanya nini, ulichoamrishwa. Satajiduni insha Allah minas sabirin, utanipata kwamba mimi ni katika wale wenye kusubiri. Sasa kwa hiyo uzito kwa mara mbili, kuna uzito wa baba na kuna uzito wa nani? Wa mtoto. Ikawa yameshapitishwa, mtoto yuko tayari na baba lazima atekeleze amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio pale kisa kinaeleza akaenda akawa tayari kumchinja mtoto wake kwa maandalizi yaliyokuwepo. Wengine wanasema alifunga macho, sijui alimuweka vipi ili asije akashindwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisu kikapita katika shingo, lakini kikawa hakifanyi nini? Ilipokuwa yanaendelea, ndio pale sauti ikatoka, An ya Ibrahim kad saddakta ruya, ndoto umeifanya nini? Umeisadikisha. Wanasema haya maneno tunayoyarudia hapa, ambao Allahu Akbar, hizi takbira zilifanyika wakati Nabiullah Ibrahim akifanya nini? Akimchinja mtoto wake, akitaka kumchinja mtoto wake. Jibril alikuwa akisema Allahu Akbar, na huku naye Ibrahim akifanya nini? Akipokea kwa uzito wa jambo, na ikawa tayari Nabiullah Ibrahim pia amefaulu katika mtihani mzito kama huu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tufaulu katika vijimitiani vyetu tulivyo navyo, kwa sababu sisi vyetu ni vimitiani, eh? Kuna watu walipitia mitihani, lakini Nabiullah Ibrahim baada ya mitihani yake yote na kufaulu yote, Mwenyezi Mungu alimwambiaje? Inni ja'iluka linnasi imama, kwamba baada ya umefaulu mitihani yote hii mizito na yote umeipita, sasa wewe baada ya kwamba ulikuwa ni nabii, sasa hii tutakujalia wewe ni nani? Imaman. Hapa ndio kuna bahth pia tunakuja tunaifungamanisha na nani? Na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shauku ya Nabiullah Ibrahim akasema, wa min dhurriyati, hiki cheo nilichofikia sio mimi peke yangu, na kina nani? Na familia yangu na kizazi changu. Akaambiwa sawa, lakini ahadi yangu mimi haipatikani na kina nani? Kaumu ambao ni wenye kufanya nini? Wenye kudhulumu. Matukio haya nayo ni ya siku gani? Hizi siku 10 za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Siku ya leo ambao ni siku maarufu kwamba Idi hii ni Idi ya nini? Ya kuchinja, na kila kona watu wanahakikisha wanyama wanachinjwa, damu zinamwagika, ima kwa mbuzi, kwa kondoo, kwa ng'ombe, kwa ngamia, kulingana na uwezo wa mtu pale ulipo. Na imesisitizwa sana kwamba Idi hii watu wafanye nini? Watu wachinje wanyama wa miguu mingapi? Minne. Wanyama wa miguu minne. Kwa nini watu wanachinja? Ndio ile wafadainahu bidhibhin adhim, baada ya kwamba ilikuwa achinjwe Nabiullahi Ismail, Mwenyezi Mungu baada ya hili tukio kuisha akamletea chinjo ambalo ni nini? Ni kubwa au zito, adhim. Mufassirini wana tafsiri kadhaa ya kuonyesha kwa nini dhibhin adhim, lakini moja ya kwamba ni dhibhin adhim, kwamba chinjo hili ambalo lilikuwa ni kondoo moja tu lililochinjwa, lakini limekuwa ndio sababu ya leo katika siku kama ya leo wanyama wanachinjwa katika kila aina, kila sehemu ya nini, ya ulimwengu. Yote haya kufata sunna ya Nabiullahi nani? Ibrahim alayhi salam, ambayo ilifanyika katika nyumba zile tukufu. Kwa hiyo tunatekeleza yale ambayo anayataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yalipitia katika maisha ya Nabiullahi Ibrahim na mtoto wake Ismail. Kuna mafunzo mengi katika haya mambo. Mimi malengo yangu ilikuwa si kuingia katika tafasil ya kusoma nini tunaweza jifunza katika matukio haya, japokuwa cha muhimu zaidi kujifunza katika Nabiullahi Musa na Nabiullahi Ibrahim, yote ni subra ambayo tunatakana kuwa nayo katika mitihani ambayo inatupata sisi katika maisha, hasa katika zama tulizonazo ambazo mitihani hasa kwa wafuasi wa madrasa hii ya Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam, na kwa Waislamu ambao Uislamu wao umeshikilia vizuri, mitihani imekuwa mingi sana. Mitihani imekuwa mingi, yani nakusudia Waislamu ambao hawajachanganya Uislamu wao na tamaduni zingine na matakwa ya watu wengine katika huu ulimwengu. Wale ambao wanafuata Uislamu kama ulivyo, wote wako katika mtihani. Na ndio ukiangalia ulimwengu, matukio yanayoendelea leo na mazito yanayopitia umma huu wa Kiislamu na umma huu wa wafuasi wa madrasa Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam, unaelewa kwamba kwa nini tunatakikana kuisoma subra ya nani? Ya Nabiullahi Musa na subra ya Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam. Ni wakati wa watu kuwa na subra, na matukio yaliyoko katika ulimwengu yasimtingishe mtu kumtoa katika mstari. Unajua kuna wakati unapitia mitihani mpaka unaamua angalau uende kanisani ukapige makofi. Lakini mitihani ukishafaulu Mwenyezi Mungu anakulipa, wasayajzillahu shakirin. Wanaomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila wanalolipata, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anawalipa. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atujalie kwamba katika masiku haya tumsome Nabiullahi Ibrahim alayhi salam na Nabiullahi Musa alayhi salam na mambo yao walioyapitia, ili kuwa mfano wao, angalau tufanane nao katika kichache ambacho wameweza kukipitia na mafunzo machache ambayo wameweza kutuelekeza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala.
Ali
Alhamdulillahi alladhi yu'minu al-khaifin wa yunajji as-salihin wa yarfa'u al-mustad'afin wa yadh'u al-mustakbirin wa yuhliku mulukan wa yastakhlifu akharin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin.
Muhammad wa ali Muhammad.
Kumi la kwanza la Dhulhijja limeisha, ambalo mwisho wake umeambatana na matukio mawili ambayo nimeelezea hapo nyuma. Tukio zito la Nabiullahi Ibrahim na mwanawe, na vile vile Nabiullahi Musa na ndugu yake Harun. Kumi la pili ni kumi linajulikana kwamba kumi hili ni kumi la nini? La wilaya. Kumi la wilaya. Na hapa tukisema wilaya, nadhani tunaelewana kwamba ni wilaya ya nani? Ya Amirul Mu'minin alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na hii ina mafungamano ya moja kwa moja na aya ya ayuhalladhina, ya ayuhar rasul, ya ayuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi alqaumal kafirin. Suratul Maida aya 67. Aya hii kulingana na mufassirin na watu waliopokea hadithi, wana hadithi mbalimbali zinaeleza kisa hasa cha kuteremshwa aya hii, na ina mafungamano moja kwa moja na Eid inayojulikana kama Eidul Ghadir au Eidul Wilaya, ambayo ni Eid kubwa katika Eid za Kiislamu. Maal asaf, inawezekana kwa sababu moja na nyingine na hikdi zilizopo kwa Amirul Mu'minin alayhi salam, watu wameishusha Idi hii na kuifanya kwamba ni Idi nyepesi. Lakini moja ya Idi nzito sana ambazo Waislamu wanatakikana kufurahia na kuifuatilia ni Eid ya Ghadir. Eid ya Ghadir ni Eid inayofungamana na mustakbal wa umma wa Kiislamu baada ya kuondoka nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwamba sunna iliyokuwepo ya mitume wote, kila mtume akiondoka alikuwa akifanya nini? Akimuhusia atakayekuja. Sawa sawa. Haya ndio mambo yalikuwepo. Hata Harun, Musa na Harun wote wamefanyaje? Hivi hivi ndivyo ilivyokuwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati akiwa katika mwisho wa maisha yake, maandalizi ya kuondoka katika huu ulimwengu yameshakamilika. Ilikuwa kitu muhimu ni cha kubainishia Waislamu na umma wa Kiislamu kwamba ajenda ambazo zilikuwepo na kila kitu ambacho yeye alikuwa akikisimamia lazima kifanye nini? Kiendelee, hasa tukizingatia kwamba Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho na risala yake ni risala ya nini? Ya mwisho. Ilikuwa maandalizi lazima yawe mazito ya kuonyesha kwamba baada yake yeye Risala hii itaendelea vipi na nani ataisimamia risala hii? Na kazi hii aliifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na wala hakughafilika, na hii ilikuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukiangalia karina au karain zilizopo katika aya hii utakuta kwamba Mwenyezi Mungu ameanza ya ayuha rasul balligh ma unzila ilaik min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu, kwamba risala na kazi yote ya mtume imefungamanishwa na kile atakachofanya nini, atakachokifikisha tarehe ngapi? 18 ya mwezi wa Dhulhijja, ambayo ndio siku ya Idul Al-Ghadir. Ni kipi hicho? Ni wilaya ya Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika hotuba yake mtume anasema, ya ayuha nnas, huko mbele mbele ya hotuba, man aula nnasi bilmu'minina min anfusihim qalu Allahu wa rasuluhu a'lam qala inna Allaha maulaya wa ana maula almu'minin wa ana aula bihim min anfusihim faman kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Akieleza nafasi yake na watu wakakiri nafasi yake. Ndio pale mwisho maneno alimnyanyua Amirul Mu'minin mkono wake, alishika mkono wake akanyanyua mkono wa Amirul Mu'minin na juu. Waliopokea wanaeleza mpaka weupe wa mwili wake ukaonekana, akiwaambia watu kwamba man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu. Maneno haya inasemekana aliyarudia mara ngapi? Mara tatu. Lakini Imamu Hanbal anaeleza kwamba yamerudiwa mara ngapi? Mara nne, ya kueleza man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Kwa hiyo kumi la pili ni kumi la wilaya ya Amirul Mu'minin. Kwa wafuasi wa madrasa hii ya Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam, ni wakati wa kumsoma Amirul Mu'minin, kusoma maisha yake, kusoma akwali zake, kusoma hotuba zake. Amirul Mu'minin ana mengi sana ambayo sisi tunatakana kuyasoma na kujifundisha katika maisha yetu sisi. Wasiokuwa Waislamu wamemsoma Amirul Mu'minin na wakaandika vitabu vizito kuhusiana na nani? Na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Ndio yule mmoja alisema kwamba Ali bin Abi Talib ni sautul adala al-insaniya, kwamba sauti ya uadilifu wa Kiislamu au wa kibinadamu utaipata katika nini? Katika maisha ya nani? Ya Amirul Mu'minin. Maneno yake yametumika sehemu mbalimbali katika ulimwengu. Moja ni katika umoja wa kimataifa, moja ya kauli zake za Amirul Mu'minin akisema, annasu sinfan imma akhun laka fi din au nadhirun laka fil khalq. Watu ni aina ngapi? Mbili. Ima ni ndugu yako katika dini au ni mfano wako katika nini? Katika kuumbwa. Binadamu ni binadamu, sio? Wala hakuna yule ambaye daraja yake inashuka chini katika ubinadamu, kwa sababu sote ni kina nani? Ni binadamu. Kwa hiyo tumsomeni Amirul Mu'minin, hasa tukiwa tunaingia katika siku 10 hizi za wilaya, siku 10 hizi za kujiandaa kwenda kusherehekea Idi kubwa, Idi ya nini? Ya Ghadir, Idi ya kutawalishwa Amirul Mu'minin kwamba yeye ndiye kiongozi baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kumi la mwisho la mwezi huu kuna tukio la Naswara Najran, ambao mambo ya mubahala, maapizano yaliyotokea baina ya mtume na hawa Wakristo waliokuwa wamekuja kumjadili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakiwa wanadai kwamba Nabiullahi Isa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Ikawa anathibitisha kwamba nini? Nabiullahi Isa si nani? Si Mwenyezi Mungu, bali ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwamba mfano wa Isa ni mfano wa nani? Wa Adamu alayhi salam.
Sasa Nabiullahi Adam hakuzaliwa, sio? Alifanyaje? Aliumbwa. Ndio bwana mmoja alikuwa anasema kama ni kuna mmoja anafaa kuwa Mungu, basi nani anafaa kuwa Mungu? Nabiullahi Adam anafaa kuwa Mungu zaidi kwa sababu yeye hakuzaliwa. Lakini khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Alimuumba kutokana na nini? Na udongo na mchanga, akasema kuwa na akawa binadamu. Kwa hiyo Nabiullahi Adam hakuzaliwa. Nabiullahi Isa alifanya nini? Alizaliwa, lakini bila nani? Bila baba, sio? Lakini alizaliwa. Kuna mama alibeba mimba na mimba hii ikakaa ndani ya tumbo mpaka ikafikia wakati wa kutoka, akazaliwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Kwa hiyo si Mungu. Kama vile Nabiullahi Adam pia sio nini? Sio Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ikhlas inaeleza vizuri kwamba kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Tukitaka kuipeleka kwa Nabiullahi Isa alayhi salam, Nabiullahi Isa alifanya nini? Alizaliwa. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala na hana yoyote anayefanana na yeye. Lakini Nabiullahi Isa kuna watu wanafanana nao kama Nabiullahi Adam vile vile na watu wanafanana naye, kwa sababu ni binadamu, sio? Kwa hiyo tukio hili ni tukio muhimu sana, na pia lina mafungamano na nani? Na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum. Inaanza abnana wa anfusana wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil. Kwa hiyo waliposhindwana hoja, wakakataa kukinai hoja za Mtume, Mtume akawaambia sasa, kwa sababu mmesema hivyo, wacha tufanye nini? Tuweke mubahala, tuone nani adhabu ya Mwenyezi Mungu itamshukia. Sawa sawa. Wakajiandaa siku ya pili yake, wakasema muangalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akija yeye na watu ambao hawaeleweki eleweki, basi tuingieni kufanya nini? Kufanya mubahala na yeye. Lakini mkiona amekuja na watu wazito wazito, mjue sisi chetu wasemaje, kitawaramba. Siku ya pili Mtume akitoka, ametoka na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, ametoka na Bi Fatima az-Zahra alayha salam, ametoka na Imamai al-Hasan wal Husain alayhim assalam. Kuna bwana mmoja akawa ako pale anauliza, hebu tueleze sasa, yule pale mbele ni nani? Anaambiwa yule bwana ni Amirul Mu'minin, yule ndiye ameoa binti yake. Huyo mwingine huyo ni binti yake, huyo mwingine huyo ni mjukuu wake, na huyo mwingine pia ni mjukuu wake. Akasema hii nikuonyesha hapa mapambano si mchezo. Amekuja na wale watu wasafi wake wote wa karibu ndio amekuja nao. Mmoja akasema mimi naona nyuso ambazo zinakuja na Mtume, lau nyuso zile zingeomba jabali litolewe hapa lipelekwe kule, Mwenyezi Mungu angefanya nini? Angeliondoa. Wakasema sisi hatuko tayari na haya mambo. Kwa hiyo Mtume masala mubahala tumemalizana nayo. Kwa sababu waliona upande wa pili hali ilivyo. Lakini kila sehemu ilikuwa na mtu wake. Anfusana alichukuliwa nani? Ali bin Abi Talib. Abnaana ikawa Hasan wal Hussein, wa nisaana ikawa nani? Fatima az-Zahra alayha salam. Haya yote yana mengi ya kuongelewa ndani yake. Lakini wakati tukianza Eidul Wilaya au siku 10 za wilaya, takana tusome haya mambo na kuyaangalia kwa undani. Tarehe 24 ndiyo siku ya kisa hiki cha Najran, ambao tarehe 25 yake ndiyo kushuka suratu Ad-Dahr, ambao suratu Ad-Dahr pia inaambatana na kina nani? Na Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam. Kwa pamoja, kisa maarufu cha nadhiri aliyoweka Amirul Mu'minin na mke wake Fatima az-Zahra alayhim assalam baada ya ugonjwa wa watoto wao, wakaweka nadhiri ya kufunga siku ngapi? Siku 3.
Walipoanza saumu zao hizi, siku ya kwanza wakati wa futari, akaja mtu akasema, mimi hali yangu taabani, ha? Na mikate ni ile ile. Wakaamua kufanya nini? Kutoa futari yao. Wanasema katika aya miskinan wa yatiman wa asiran. Kwa hiyo siku ya kwanza alikuwa maskini aliyekuja kuomba, wakatoa futari yao wakampa. Siku ya pili akaja yatiman, yatima akaja siku ya pili, wakatoa futari vile vile wakatoa. Siku ya tatu wa asiran, akaja nani? Mateka, sio? Haya, siku tatu watu hawajakula, wanakunywa tu maji. Wanasema hizi tumbo zilikuwa zimefungwa vizuri na nguo kuhakikisha kunapatikana uzito tumboni. Mtume anapata wahi, akija akitembelea nyumba yake hii, akiangalia watu wako taabani, ha? Lakini yote waliyafanyaje? Nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Yote haya waliyafanya kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawakutaka malipo wala shukurani kwa wale ambao waliwasaidia. Tukio hili liko tarehe 20 na ngapi? 25 ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo ukiangalia mwezi huu wote una matukio muhimu ambao matukio yote haya ukitaka kuyafungamanisha na wilaya ya Amirul Mu'minin, yote yanakusaidia kupata nguvu ya kuizungumzia wilaya ya Amirul Mu'minin alayhi salam. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atufikishe katika Eidul Ghadir, atujalie kwamba ni wenye kumpenda Amirul Mu'minin, kwa sababu la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghidhuka illa munafiq. Na hizi riwayati zimepokewa pande zote mbili, eh? Hakuna anayekupenda isipokuwa ni nani? Ni mu'min, na hakuna anayekuchukia isipokuwa yeye ni nani? Ni munafiq. Insha Allah Taala, sisi sio katika munafiqin, sisi ni katika insha Allah waumini. Mwenyezi Mungu akipenda atuweke hai na atufishe tukiwa ni wenye kumpenda Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Mwisho kabisa ni siku ya kuchinja. Kwa hiyo yote mwenye mnyama wake ni siku ya kuchinja na nyama kusherekea na wenzetu ambao hali zao zenye uhitaji katika siku kama ya leo. Na udhiya au mnyama tutakayemchinja, kuna thawabu nyingi katika siku ya leo, si sawa na siku zingine zozote, kulingana na riwayati kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Walio katika safari ya haji, Mwenyezi Mungu awarudishe salama na wakubalie haji yao. Allahumma salli ala Ali amir almu'minin wa wasi rasuli rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala siddiqati tahira Fatimata sayyidati nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad
Wa salli ala al-Hasan wal Husayn sayyidi shababi ahli al-janna.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Wa salli ala a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn wa Muhammad bin Ali wa Ja'far bin Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali bin Musa wa Muhammad bin Ali wa Ali bin Muhammad wal Hasan bin Ali wal Khalaf al-Hadi al-Mahdi hujajika ala ibadika wa umanaik fi biladika salatan kathiratan daima. Allahumma ighfir al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya minhum wal amwat, tabi Allahumma bainana wa bainahum bil khairat innaka mujibu ad-da'awat wa innaka ala kulli shay'in qadir. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma kun li waliyika al-hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qa'idan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila.